La Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limesikitishwa na kitendo cha Bunge la Ulaya kupiga kura ya kupitisha azimio la kuzuia ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania kwa madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu na uharibifu wa mazingira. Akizungumzia hatua hiyo ya Bunge la Ulaya, mkurugenzi wa shirika hilo James Mataragio amesema ujenzi wa bomba hilo la mafuta umefuata utaratibu zote za kisheria na za kimataifa kabla ya kuanza kwa ujenzi wake na ni ujenzi halali.
Kuhusu mradi wetu wa bomba la mafuta ghafi. Tumekuwa tukisema siku zote na ndivyo ilivyo kwamba taratibu zote za kisheria na za kimataifa zimekuwa zikitumika katika kuhakikisha kwamba mradi unatekelezeka. Tumekuwa tukiwa engage wale waathirika, wananchi wote ambao wamekuwa wakipisha huu mradi, tumekuwa tukiwapa elimu, tukitumia wadau, tukitumia vyombo mbalimbali vya sheria kuweza kuwawezesha, na pale tunapokuwa tumekubaliana wamekuwa wakihama kwa hiari yao na tumewajengea makazi mbadala maeneo ya kule Nzega, maeneo ya Singida. Kuna nyumba nzuri sana ambazo tumewajengea wale wananchi wanaopisha mradi, na vile vile tumewawezesha hata wakati ule tunawajengea tuliweza kuwapatia nyumba mbadala za kuishi wakati nyumba zao zinajengwa, lakini vile vile tuliwapa msaada wa chakula pamoja na fedha kuweza kujikimu wakati wakisubiri makazi yao ambayo tumewajenga. Na suala la mazingira, hakikisha kwamba tunalizingatia. Huu mradi hauathiri mazingira kwa namna yoyote, na ndio maana shirika letu la mazingira NEMC walitupa cheti cha mazingira.